Ni Jumatatu ya Disemba 11 mwaka 2017. Tunakutana tena asubuhi ya leo ili kuweza kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti yetu. Leo tuna magazeti matatu. Tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na utakuwa nami Aurea Simtoe ili kuweza kufahamu dondoo za magazeti yetu. Na kwa kuanza studioni nipo naye mmoja kati ya wahariri kutoka gazeti la Mwananchi, Julius Mganga. Julius, karibu na utufahamishe kile kilichojiri kwa siku ya leo.
Asante sana Aurea. Kama kawaida gazeti la Mwananchi limesheheni, lina mambo mazito kwa ajili ya msomaji wetu leo hii. Karibu sana ndugu mtazamaji. Habari kubwa leo hii iliyopewa uzito wa juu kwenye gazeti la Mwananchi ni maisha mapya ya wafungwa takriban 2000 waliopewa msamaha na Rais John Magufuli kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru miaka 56 Tanganyika. Gazeti lako limekuletea uchambuzi namna baadhi yao ambao wametumia miaka mingi kukaa gerezani watakavyoanza maisha ya uraiani na changamoto watakazokutana nazo. Lakini habari nyingine kubwa iliyopewa kipaumbele ni inatoka kwenye kikao cha umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kilichofanyika jana. Rais John Magufuli tena alitumia wasaa huo kueleza mapungufu yaliyopo kwenye umoja huo na kuwataka vijana hao kuchukua hatua ili kusongesha mbele maendeleo ya taifa hili. Na habari nyingine kubwa, ndugu mtazamaji, ni mwendelezo wa utoaji wa huduma za afya huko wilayani Mbarali. Kipo kijiji ambacho kwa miaka 18 hakijashuhudia kifo cha mama mjamzito akijifungua. Hii ni habari inavutia kidogo kwa sababu huduma za afya zimekuwa zikilegalega, lakini Mbarali wametoa mfano. Kwenye michezo, ndugu mtazamaji, habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya timu ya taifa Kilimanjaro Stars kuondolewa kwenye hatua za mwanzo kabisa kwenye michuano ya Challenge. Na gazeti lako limemwangazia kocha wa timu hiyo Amininje, ambaye hajawahi kufundisha klabu yoyote maishani mwake, lakini amepewa timu ya taifa. Sasa maoni na taarifa imekuwaje TFF wakampa jukumu kubwa kiasi hicho? Ukipata gazeti lako la Mwananchi utajua ni nini kilifanyika, makosa gani ya kiufundi yalifanyika, lakini vipaumbele vilivyozingatiwa na TFF kufanya uamuzi huo. Lakini jana kulikuwa na mechi mbalimbali za ligi kuu ya Uingereza na timu mbalimbali zilikuwa zinanyukana. Gazeti lako lina matokeo hayo kwa undani zaidi. Na bila kusahau tunalo jarida la Spoti Mikiki. Humo ndamo kuna habari za kutosha za michezo na burudani.
Asante sana Julius.
Asante Aurea.
Asante kwa kutufahamisha kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuungana naye Luis Columbia kutoka gazeti la Thecitizen, tupate tangazo kutoka studio.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Baada ya kupata tangazo kutoka studio, hivi sasa nipo naye Luis Columbia. Yeye ni mwandishi kutoka gazeti la Thecitizen na hapa anatujuza kile kilichojiri kwa siku ya leo. Luis, karibu.
Naam, asante. Thecitizen kama ilivyo kawaida linakuja na habari motomoto, ambapo leo katika habari kubwa tulizo nazo ni namna gani mikoa mbalimbali hapa nchini inachangia kwenye pato la taifa. Tungependa zaidi mtazamaji ajue namna gani mkoa wake unachangia kwenye pato la taifa. Ujue mkoa wako unachangia kiasi gani, ni habari kubwa ambayo inaandikwa na gazeti la Thecitizen leo, na ni habari ambayo imesheheni. Mtazamaji anaweza kupata na kusoma kwa undani zaidi akipata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini tuna habari nyingine kuhusu jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ limezungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na shambulio lililoua askari wa kulinda amani wa Tanzania takriban 14, kujeruhiwa wengine 44 na wengine wakiwa hawajulikani waliko. Nini ambacho wamekisema? Msimamo wa Tanzania katika ulinzi wa amani ukoje? Na miili ya mashujaa wetu inataraji kuwasili lini hapa nchini?
Hii ni habari nyingine ambayo inaandikwa kwa undani na unaweza kuisoma kwa undani kabisa kwa kupata nakala gazeti la Thecitizen. Na habari nyingine ambayo inapatikana kwenye gazeti la Thecitizen ni kuhusu namna ambavyo vita dhidi ya rushwa ilivyopelekwa kwenye uchaguzi wa umoja wa vijana wa CCM. Rais Magufuli akiwaonya vijana hao kwamba uchaguzi wao ambao walikuwa wanaofanya pale jana mjini Dodoma usiangalie namna gani mtu ametumia pesa au rushwa kwa namna moja au nyingine, bali wachague viongozi ambao watawafaa. Lakini kuna habari nyingine inahusiana na hiyo. Wakati uchaguzi huo ukifanyika, mwenyekiti anayeondoka madarakani wa UVCCM ambaye pia ni mbunge wa Donge, yeye amejikuta yuko mikononi mwa polisi kwa tuhuma za rushwa. Hiyo ni habari nyingine ambayo inaandikwa kwa undani sana na inapatikana kwenye gazeti la Thecitizen. Pia kuna vijarida mbalimbali, kuna kijarida cha afya siku ya leo, pamoja na habari za michezo na burudani. Hivi vyote vinapatikana kwenye gazeti la Thecitizen.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Luisi kutoka gazeti la Thecitizen, lakini hivi sasa tunaenda kuungana naye mmoja kati ya wahariri kutoka gazeti la Mwanaspoti ili aweze kutufahamisha kipi kilichojiri leo katika upande wa michezo na burudani. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa nipo naye Damas. Damas, karibu.
Asante sana. Kama kawaida katika gazeti lako Mwanaspoti utapata mambo mbalimbali tu ya kitaifa na hapa nyumbani, lakini kubwa ni striker mpya wa Simba ambaye anatakiwa kusajiliwa pale. Kidogo mambo hayajakaa vizuri kutokana na Lodwick Mavugo kuwa kikwazo. Je, ni striker gani na anakuja kufanya nini kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Yanga na kwenyewe hakujatulia kuhusiana na issue nzima ya kiungo wa nguvu Thaban Kamusoko pamoja na Dodan Goma. Nini kitatokea? Viongozi wa Yanga sasa hivi wanakuna kichwa. Pata Mwanaspoti itakueleza kwa undani. Kama kawaida kimataifa, jana kulipigwa game moja matata kabisa kati ya Manchester na Manchester City pamoja na United. Wenyewe wanasema Manchester Derby. Kilichotokea Mwanaspoti itakueleza, lakini si derby hiyo tu, kulikuwa na derby nyingine ya Merseyside kati ya Liverpool na Everton ambao mambo hayakwenda vizuri sana, pamoja na Arsenal ambao jana walikuwa wanakipiga na Southampton. Hayo yote na game zote ambazo zimechezwa siku ya jana, Mwanaspoti itakueleza nini kimetokea na mambo gani ambayo yanaendelea kwa sasa katika klabu hizo. Lakini katika issue nzima ya usajili kule Ulaya, kiungo ama mshambuliaji hatari wa Atletico Madrid Antoine Griezmann ameendelea kusumbua vichwa vya mabosi wa Manchester United, Barcelona. Nini kitatokea? Mwanaspoti itakupa kwa undani.
Asante sana Damas. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Damas akitupa dondoo za gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya magazeti yako, gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Na sina la ziada, lakini usisahau kutembelea pia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili uweze kufahamu kilichojiri, na tovuti la magazeti hayo itaendelea kukupa habari kemkem kila zitakapojiri. Lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.